Ambaye amekuwa hawezi. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi.
Muda wa miaka 38. Muda wa miaka 38.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi.
Muda wa miaka 38. Muda wa miaka 38.
Yesu alipomuona huyu amelala. Yesu alipomuona huyu amelala.
Naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimuambia, wataka kuwa mzima? Alimuambia, wataka kuwa mzima?
Yesu alipomuona huyu amelala. Yesu alipomuona huyu amelala.
Naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimuambia, wataka kuwa mzima? Alimuambia, wataka kuwa mzima?
Baada ya muda mrefu Yesu anakupitia leo. Baada ya muda mrefu Yesu anakupitia leo. Anakuuliza, je, wataka, je, wataka kuwa mzima? Anakuuliza, je, wataka, je, wataka kupata amani? Anakuuliza, je, wataka, je, wataka
kupata amani?
Simama, simama mama yangu, jitwike godoro lako uende. Simama, simama baba yangu, jitwike godoro lako uende. Simama, simama kaka yangu, jitwike godoro lako uende. Simama, simama mama yangu, jitwike godoro lako uende. Simama, simama.
Jitwike godoro lako uende. Jitwike, jitwike mamangu, jitwike godoro lako uende. Jitwike, jitwike babangu, jitwike godoro lako uende.
Baba, ninashukuru jioni ya leo umetuleta mbele za mtumishi wako Baba, maana tayari Bwana liko lile neno la kutuponya, kutuokoa, kutufungua, kutuweka huru. Mungu Baba, nashukuru kwa sababu kumjalia mtumishi wako Bwana, kumtia nguvu kwa ajili ya maisha yetu. Hivyo Baba, ibada hii na ikabidhi mikononi mwako jioni ya leo, ili Bwana lolote mtumishi wako unapomtumia Bwana kwa ajili ya maisha yetu, Baba ukamzidishie kuwe na nguvu hizo kutoka kwako mwana wa Mungu. Baba, jalia kila moja ambaye amekusanyika jioni hii ya leo Baba, umpe hiyo kiu, umpe hiyo njaa, kusudi mwana wa Mungu lile neno ambalo si la kawaida mtumishi wako Bwana atakapolinena Bwana likaweze kutenda kazi katika maisha yetu. Mungu Baba, ni asante, naamini utajalia kila moja huko kupokea jioni ya leo. Asante kutenda na kutimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Oh, asante.
Kwa unyenyekevu Baba, na kuomba karibu uhudumie kondoo za Bwana kama Mungu wa mwanzilishi alivyokupa.
Salimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Leo
Today
ni Ijumaa njema.
is Good Friday.
Je, kule ndani yako kuna mema?
Now, are there any good things in you?
Isiwe ile siku tu
It should not be just a day.
ndio siku njema na wewe
That's a good day, but you
hata huoni faida yake.
don't see its benefit at all.
Lakini kwa imani, hata kama una hali yoyote,
But by faith, whatever situation you are in, just believe that this day, all your evil nature will go.
amini siku hii ubaya wako utaenda.
It's a very important day indeed.
Siku ya kujitolea
A day of volunteering
kwetu sisi wa Kristo kote ulimwenguni.
to us as Christians, everywhere in the world.
Kuna wengine wameenda kuangalia wagonjwa siku ya leo,
There's some who went visiting the sick this day.
wameenda hospitali makubwa makubwa
They've gone to the big hospitals,
kuonyesha huruma na upendo wa Yesu kwao,
showing the mercy and the love of Jesus to them,
kuwapa moyo watu
encouraging people for today.
kwa leo. Lakini sisi kwetu sisi
But to us,
kama kweli
if truly,
leo nimekuwa na mzigo mkubwa sana
I've had a real very big burden today, that all these preachers who are here,
kwamba hawa wahubiri walio hapa, Bwana alipomaliza kazi alikuja kwao akawaambia,
when the Lord finished the work, he came to them and told them,
nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
I've been given authority in heaven and on this earth.
Sasa msikae makanisani, enendeni ulimwenguni.
Now don't stay on the churches. Go into the whole world.
Ile misumari ya miguu na mikono na dharau zote za kila aina
The nails on the feet and the hands, and every type of scorn,
na fedheha zote za kila aina,
and every type of dismay.
alikuwa anapewa madaraka ya mbinguni na duniani kote.
Then he was being given the responsibility in the heaven and up on this earth also.
Hivyo kwa jina lake,
Therefore, in his name,
hata kama una jina gani, hilo linaongoza.
whatever name we may have, that one is leading.
Linaongoza mbinguni, linaongoza hapa duniani.
It's leading in heaven. It's leading on this earth.
Sasa mwito huu wangu na wako wa kukaa tu humu vikanisa vidogo vidogo,
Now this call, mine and yours, to stay just in these small churches,
sijui tunaita vikanisa gani vile,
we don't know what we call them,
vituo,
stages.
mhubiri wa kituo, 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 kituo.
A preacher just visits stages here and there.
Huna kanisa ambalo ngao na watu zaidi ya 3,000,
You don't have a church in which you have at least more than 3,000 people, or 1,000 people, or 300 people.
1,000, 300. Sasa wewe ni mhubiri wa kawaida,
Then you are a very ordinary preacher.
hata hujui mamlaka aliyopewa Yesu,
You don't even know the authority that was given to Jesus.
akakuachia
And that may leave it to you, you and I, on a day like this one.
wewe na mimi siku kama hii. Walionena mabaya ya kila aina
Those who spoke ill of every type
wakangoja kufufuka. Sasa
waited for the resurrection now.
yule mjanja alisema,
The cunning man said,
ndio wakalinda zaidi,
that's when they guarded it a lot more.
ndio wakaona hayo mamlaka ya kutoka mbinguni hata kuzimu huko.
Then that's when they saw the authority from heaven up to hell down there.
Waliokuwa wamekwama huko, akaenda akawahubiria Injili, akafufuka pamoja nao.
Those who are stuck there, he went there and preached the gospel to them. And they were resurrected together with him.
Kuna maono ya Mungu na kuna maono yetu.
There are visions of God and our own visions.
Maono yetu si ya Mungu na njia zetu si za Mungu.
Our visions are not those of God, and our ways are not those of God.
Mitume walipokaa
When the saints sat
na kuimba nyimbo, Bwana Yesu alishinda akatoka kaburini, sasa yu hai, wakafuatwa na mikwaju,
and sang songs, they were followed with sticks.
wakafuatwa na mikwaju, ndio wakatawanyika huko na huko na huko.
They were followed with sticks. That's when they were divided, going that side and that side and everywhere.
Na sisi tusingoje mikwaju hapa,
And we should not wait for these sticks here.
tutawanyike kila nchi tuhubiri Injili.
Let's divide ourselves and go to every country preaching the gospel.
Kuna mambo mengine ya kujifurahisha sisi wenyewe,
There's certain things to please ourselves,
lakini ulimwenguni watu wana taabu sana
but people are quite in trouble in the world.
sana.
Very much so.
Mimi nimekuwa hapa kwetu Kenya yetu hapa, nimezaliwa hapa mjini Mombasa, ndugu zangu,
I've been at our place, or Kenya here. I was born in the city of Mombasa, my brethren.
nikawa sijajua huyu Bwana Yesu alikuja
And then I had not known that this Lord Jesus came, and a woman was conceived, and he was born, he was killed, he was buried, he was resurrected.
akatungwa mimba, akazaliwa, akauawa, akazikwa, akafufuka. Sikujua.
I didn't know.
Ndio mhubiri ni mtu wa maana sana.
That's why the preacher is a very important person indeed.
Ningekuwa nimekufa kitambo, lakini angalia, kwa sababu ya wahubiri na maombi yenu,
I would have died long time ago. But look, because of the preachers and your prayers, I'm right ahead of you right now, in front of you.
mimi niko mbele yenu leo. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu
There's none with greater love than this,
wa mtu kutoa uhai wake kwa hawa ndugu hawa.
for one to give out his own life because of these brethren here.
Unakaa tu na uhai wako tu, ukipiga makofi nao tu,
Just sit down with your life, clapping your hands with it.
Unapiga makofi na uhai wako.
You clap your hands with your life.
Majinoti unayo, umeacha huko benki, umekuja wewe tu na koti lako.
And you have so many currency notes with there. You left them in the bank. You come just here with an empty coat.
Shida ikikujia, unatafuta hawa ambao hata makao hawana,
When a problem comes upon you, you look for these people who don't have any dwelling places.
maana mali yako haikufai.
Because your wealth will be not good for you.
Wanaokufaa ni hawa.
And those ones who benefit to you are these people here.
Missionary na mama hawa walipenda wahubiri sana
Missionary and our mother here love the preachers very much.
sana,
Very much.
wakawacha watoto wao wasomi.
They will left their children without going to school.
Asema na wasisome, mimi nalisha wahubiri, hata kama pesa zangu ni kidogo,
They said, let them go, not, let them not go to school. I'm feeding the preachers. Even if my money is so little,
mimi itapendeza Mungu.
I'll just please God.
Na hali aliyo leo, Mungu amempa amani nyingi na familia yake sana.
And the state is in today. God has given him a lot of peace with the rest of his family. Your job is Good Friday.
Jumaa njema ya nini?
What's the Good Friday for?
Ya kutendea wandugu na wadada na taifa zima kila mahala mema,
To do good things, brothers and sisters, everywhere in this nation.
ukijua we ni wa Jumaa njema.
While you know that you are of the Good Friday.
Si utoka hapo anze kutukana watu.
Don't live here and start insulting people.
Na ulitoka Jumaa njema.
And you come from a Good Friday.
Kama hujakata shauri kupokea Bwana Yesu, siku ya usiku wa leo ni yako, upokee Bwana Yesu.
If you have not decided to receive the Lord Jesus,
Jumaa njema wewe ndani yako.
now this day is yours for you to receive the Lord Jesus, to have the Good Friday in you.
Wacha siku kama hii
If you do away with a day like this one,
zinakuja Jumaa mbaya,
there'll come so many bad Fridays.
Jumaa mbovu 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 zinakufuata.
Very evil Fridays will follow you.
Muhindi juzi alikuja hapa akasema, mimi sifanyi kazi siku hii.
One Indian came here and said, I don't work on this day.
Siku hii mimi ni ya kuabudu Mungu yangu.
This is my day for me to worship my God.
Hata ile tinga lake likakataa kufanya kazi,
And his tractor also refused to work
maana siku yake na yeye ya Jumaa njema.
because that was his day for Good Friday.
Hukuitiwa mabaya, uliitiwa mema.
You are not called for bad things, you are called for good things.
Na chochote sema tuige mema, tusiige mabaya,
And the book says, let's imitate good things, not bad things.
ili mema yawe yetu, tuendelee kuyaiga.
For the good things to be ours, let's continue imitating them.
Hata kama hujakamilika kwa hayo mema, iga, mwisho yatakuwa yako.
Even if you're not perfected in those good things, just go ahead and copy them. Finally, they'll be yours.
Hayo mema yatakuwa yako, maana unayaiga.
These good things will be yours because you're copying them.
Ulianza kutongoza tongoza kidogo,
You started seducing a little bit, committing adultery a little bit here and there, till you become a member of the adultery.
kuzinizini kidogo, leo umekuwa memba wa uzinifu. Huwezekani.
Nobody can ever disciple you because you started copying.
Si ulianza kuiga, ukaiga kuacha, kuacha dhambi, kuacha dhambi, kuacha dhambi, kuacha dhambi, utaona unasikiwa na Mungu sasa.
If you copy living now, forsaking sin, forsaking sin, forsaking sin, forsaking sin, you'll find that you are heard by God now.
Ni kuiga tu.
It's just copying.
Hakuna aliyezaliwa na kitu,
There's none who was born with anything.
ni kuiga.
It's just copying.
Upende na uanze kuiga.
If it's loving, you start copying.
Kwa hivyo watumishi wa Mungu hawa wana kazi nzito.
Therefore, these servants of God really have a very heavy duty.
Hata wamefika mahala wamechoka.
And they get to a place when they get tired.
Ukiwaambia nendeni mhubiri India, hawana mwito tena.
If you tell them to go to preach in India, they don't have the call anymore.
Mhubiri Tanzania huko hawana mwito tena.
Go and preach in Tanzania, they don't have that call anymore.
Wana maneno mengi, wanakuambia pesa ya huko haina thamani.
They have so many words, they tell you that money there has no value.
Mbona Bwana Yesu alimwaga damu yake siku kama ya leo hii?
Then why did the Lord Jesus shed his blood on a day like this one on today?
Damu ya thamani ulimwengu mzima, kwa kila atakayeamini apate uzima wa milele,
A very precious blood in the whole world, to whoever will believe to get the everlasting life.
asipotee bali awe na uzima wa milele.
That he should not perish, but have the everlasting life.
Uzima wa milele hata milele hata milele.
The life that is everlasting and everlasting and forever.
Tuanze Isaya 33:24.
Let's start with the book of Isaiah chapter 33, verse 24.
Wala hapana mwenyeji atakayesema, mimi mgonjwa; watu wakao humo watasamehewa uovu wao.
And the inhabitant shall not say, I am sick. The people that dwell therein shall be forgiven their iniquity.
Kuna kukusanyika kwa hasara,
There is this assembly with losses.
kukusanyika kwa hasara.
Assembling with losses.
Wewe ndiwe mwenye shida
You're the one with problems
kutoka kwenu huko,
from your home.
alafu hukai
And they don't stay.
hukai humu.
You don't stay in here.
Amen.
Amen.
Msingi wa mitume na manabii.
The foundation of the apostles and the prophets.
Kwa hivyo usiingie mji wa Mungu kiutalii,
Then therefore don't come to the home of God as a tourist.
kiutalii, mara uko hapa, mara uko hapa, mara uko hapa, mara uko hapa.
As a tourist. Sometimes you're there, other times you're there, then you go there, and sometimes you're there.
Usishirikiane nao
Don't have any fellowship with them.
tena. Ndio nasema ni wa zamani hapa,
And they're the ones who say they're very old here.
wa zamani ndiye huyu anakaa humu, wakaa humo, hakuna atakayesema mimi ni mgonjwa.
This is the old one here. He dwells in here. Those who dwell therein. There's none who say, I am sick.
Ukimwona mtu mara kwa mara naumwa hapa, nateswa hapa, sina amani hapa, yeye ni mtalii hapa kwetu,
If you see one, many a time, I'm sick here, I've got pains here, I've got peace here. He's just a tourist at our place here.
si mkaaji wa hapa.
He's not an inhabitant of this place.
Amekuja kutuona tu, amekuja kutusikiza, hata wasumbua.
He's just come to see us. He's come to listen to us. He'll disturb you.
Mkaaji wa hapa hana shida,
An inhabitant of this place has no problems.
kama ni tikiti anazo mwenyewe,
If it's fair, he has it himself.
kama ni mavazi anayo mwenyewe.
And any dresses, he's got them himself.
Shida yoyote, hata kama ana shida, anauliza kingwana na kunyenyekea kama wa hapa.
Even if he has a problem, he asks very nobly and humbly, like one of this place, not one of chaos.
Si mtu wa fujo, si mtu wa kuchokoza mtu,
He doesn't provoke anyone.
ni mtu wa kujenga.
He's one who edifies.
Maana upendo hujenga, haubomoi.
Because love edifies, doesn't demolish.
Mtu akaye humo na upendo
Whoever dwells in there has love.
anajenga, anainua kazi ya Mungu.
He edifies. He uplifts the work of God.
Hayo nayo yamewekwa humo.
Those ones were also kept in the Bible.
Nabii Isaya akatabiri
That's why Prophet Isaiah prophesied.
tena, akatabiri lingine kwamba aaminiye hana haraka.
And he foretold other things, saying, any believer will not be in haste.
Nimeombewa lakini sijapata mimba,
I've been prayed for, but I have not got the pregnancy yet.
nimeombewa lakini bado niko ndila.
I've been prayed for, but I'm still important.
Huyo mzee mmoja yuko hapa, huyo
This one of the old men is here. This one here. This one here.
anaitwa Pascal Muzungu, si Kazungu, yeye ni mzungu mwenyewe,
His name is Pascal Muzungu, not Kazungu. He's a little Muzungu, this one.
anahubiri Tanzania huko.
He preaches in Tanzania.
Sasa akafundishwa na missionary,
Now, I was taught by missionary.
wataka kuzaa
Do you want to get children? He said, yes.
lakini mimi sina mbegu za uzazi,
But I don't have any seeds for birth.
mbegu iliyo na uzazi sina.
The seeds which can cause pregnancy, I don't have it.
Unaweza kuona dada hazai, hana makosa yeye.
You can see wife being barren, but she has no mistake.
Ni wewe ndugu, mbegu zako zilikufa zamani,
Maybe your seeds, brother, died long time ago.
zilikufa, zilishikwa na makaswende zikaliwa fu.
They died. They were infected by syphilis and were eaten all of them completely.
Haya, akafundishwa, akakubali, akaambiwa sasa usifanye haraka, imba.
Now he was taught. He agreed. He was told now, don't be in a hurry, just sing.
Niimbe vipi?
What do I sing? To sing and mention yourself.
Imba na kujitaja we mwenyewe, usitaje watu wengine kwamba wamekuroga.
Don't mention any other people that they bewitched you.
Hapana, sema we mwenyewe, wewe ndio mwenye maneno.
No. You say it yourself. It's you who have all these things.
Haya, akaanza yeye kwaya yake, mimi Pasikali Mzungu sina mbegu za uzazi.
Okay, started.
Akaambiwa again,
He was told, sing again.
akarudia, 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 akafika mahala akachoka.
He repeated it and repeated it and repeated it and repeated it. He reached the point and got tired. What?
Mbona sipati mbegu za uzazi?
Then why don't I get the seeds for birth giving?
Akarudi tena pale pale, akakaa humo tena,
He returned right there and dwelt inside because he's gone out.
maana alikuwa ametoka nje, haimbi tena.
He didn't sing anymore.
Akaambiwa wanaotoka nje hawapati mbegu za uzazi,
Also, those who go out don't get the seeds for birth giving.
rudi humu, kae humu humu humu.
Return in there and dwell right there inside there.
Akaanza kuimba tena, we watoto wakazaliwa, ukiwaona kichwa ni hiki hiki hiki.
He started singing again. Yep. Children were born. If you see them, they have the same head as this one.
Usije kwa Mungu kiutalii,
Don't come to God as a tourist
kutaka kujua tu, Kujua, kutaka kuona, kutaka kujua, kutaka kuona.
You're just wanting to know, wanting to know, wanting to see, wanting to see, wanting to know.
Sisi hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa kuamini, kwa imani kwamba yote Mungu aliyoahidi ni yetu.
We don't go by sight. We go by believing, by faith, that all what God promised are ours.
Asante sana.
Thank you very much.
Usifanye haraka.
Don't be in a hurry.
Oh, nimekaa miaka mingi.
I've been here for many years.
Hiyo ni matusi natukana Mungu.
That's insulting God.
Umekaa miaka mingi.
I've been here for many years.
Mwaka huu ni wangapi?
And how many years have I gotten done now?
Usifate ndugu za uongo hawa.
Don't follow the false brethren here.
Wewe jitahidi kukaa humu.
Just take great effort to dwell in here and continue dwelling inside here.
Tena uzidi kukaa humu. Hakuna atakayesema mimi nimepungukiwa na hiki, mimi sina hiki.
There's none will say, I have a deficiency in this thing. I don't have this thing.
Hapana.
Oh no.
Mungu amesema hata kuacha kabisa,
God said he won't forsake you at all.
wala hata kupungukia kabisa.
Neither will you lack anything at all completely.
Ndugu akaye humu.
For a brother who dwells in here.
Si mara umongofu, mara umutaifa, mara unalewa, mara umwizi, mara umuongo, mara umerudi, mara umeenda.
Not that sometimes you serve, other times you're a Gentile, other times you drink, sometimes you're a thief, many times you're a liar, then you've come back, sometimes you have gone. No, no.
Mungu kuangalia akasema huyo mtu namalize kibarua chake kwanza,
God looks at you and say, let that man finish up his work first.
apate mashetani mpaka atakapochoka.
Let him follow the devils until he gets tired.
Mimi nataka watu waliacha vyote,
But I want people who forsook all things.
waliacha vyote, hawa watapokea mara 100.
They forsook all things. Those ones will receive 100 times.
Kimungu ni ukusudie,
In godly way, you must be determined.
ukusudie.
Be determined.
Mimi nilikuja hapa ninahubiri
I came here when I was preaching
na betri sina.
and I didn't have any batteries.
Betri sasa zinakaa ile mfuko wa msahulo hakuna.
The batteries that stay in the bag of the old man were not there.
Ulizaa, ulipoona ule mfuko ukasema ni msahulo, jamani amekuchanga.
You gave birth, when you saw that bag, you said, the old man has come in, and yet there was nothing.
Na kumbe hamna kitu. Wa
Huh?
jamaa ameloko.
Oh, this man has been bewitched.
Ni mloji kabisa huyu ameloji.
Hey, he's a real wizard, this one.
Wa mwana wa bwana.
Oh, this man.
Nikasema sitoki kwa Mungu wa mwanzilishi.
I said, I won't depart from this God of the founder mother.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
God of the founder mother is God for work.
Ni Mungu wa kazi.
He's God for work.
Ni Mungu wa kazi.
He is God for work.
Ni Mungu wa kazi.
He is God for work.
Hata sikuombewa na wahubiri.
I wasn't prayed for by preachers.
Nikaamini hilo tu.
I just believed that thing.
Nikaona mabetri yanaingia machiviri.
I saw the two batteries coming in.
Jamani, zile zile bila kupungua.
Oh, yeah, the same ones without any reductions.
Hata sasa ni full time.
Right now it's full time.
Full time. Full time.
Full time.
Pana cheza na Mungu wa mwanzilishi.
Don't joke with this God of the founder mother.
Mungu wa kazi.
This God for work.
Ukikubali kuwa wa humu, lakini
If you agree to be an inhabitant in here,
wote wakao humo, hata kama ukipofu weka humo, kiwete weka humo, uoni mema weka humo, uamini kwamba hukuitiwa haya mabaya.
all those who dwell therein, even if you're blind, just dwell in here. If you're lame, just stay here. If you don't see any good things, just stay here. Believing that you are not called for these bad things.
Hayo ndio missionary aliniambia kabla hajaenda mbinguni.
That's what missionary told me before going to heaven. He told me, now listen, Moses, believe this thing, that God did not call you for evil things.
Kanaambia, sikiza Musa, amini hivi kwamba Mungu hakukuitia mabaya. Amini hilo.
Just believe that.
Hata kama uzuri haujakuja, amani hii haijakuja, hujapata hiki na hiki, uliitwa upate yote kwa imani.
Even if this good thing has not come, and this peace has not come to you, you haven't got this thing and that and that one, you are called to get all things by faith.
Msio na haraka haraka.
Don't make haste.
Ndio unaona watu wanakuwa dini hii, mara ni dini hii, wana majina makubwa makubwa, majina makubwa makubwa,
That's why I find people in this religion. Sometimes they go to this religion. They have so many great names. Very many great names.
na ni masikini,
And yet they're very poor.
hawana mkubwa wao, ni wao tu wamefungua makanisa yao wakesha,
They don't have a leader. Just them, they have started their churches for overnight service.
muziki mikubwa mikubwa.
They make very great music inside there. They play the guitars and dance in every way.
Ukiwauliza baba yenu ni nani, hakuna hiyo, hakuna hiyo.
If you ask them who is your father, they say, we don't have that sort of thing. We don't have that thing. What?
Hata Yesu alisema mimi siko peke yangu, niko na Baba.
Even Jesus said, I'm not alone, I am with the Father.
Haya dini hizi ambazo hazina baba hizi, baba wa kiroho huna, utaanguka kesho.
Now these religions without fathers, the spiritual father, you don't have him. Then will fall down tomorrow.
Hawana msingi.
They don't have a foundation.
Ndio baba wa kiroho akaniambia usifanye mbio.
That's why my spiritual father said, don't make haste.
Hata kuna watu wa miujiza yao, majina yao makubwa wache hivi hivi.
Even if you see people with their miracles and so many great names, leave them as they are.
Wewe jina lako ni MUSA IDDI KANZOVU.
Your name is just MUSA IDDI KANZOVU.
Wandugu wanatoka Tanzania kuja kunisikiza.
Okay, brethren come from Tanzania to come and listen to me.
Wandugu wanatoka Uganda na wadada kuja kunisikiza.
Other brothers and sisters come from Uganda to come and listen to me.
Na Kenya nzima wako hapa.
And the whole Kenya are all here.
Sasa natafuta nini mimi?
Now what am I looking for again?
Kaeni humu, msitangetange.
Dwell in here. Don't move around and wander around and whatever it is.
Na chochote kile, Mungu ni wa huruma, atakuokoa.
God is so merciful. He'll save you.
Maana Mungu ni Mungu wa kuokoa.
Because God is a saving God.
Acha mambo ya watu hakupendi.
Stop these affairs, people saying they don't love you.
Ukiambiwa hupendi, sasa zidi kukaa humu kabisa.
If they say they don't love you, now continue dwelling in here.
Ndio tengeza kiti kabisa, ukae humu kabisa.
Just prepare your chair very well and stay inside here.
Na ujirambe kabisa.
And lick yourself very well.
Ndio tambua ndugu watumia chai ipi?
And that's when you ask, brother, what type of tea do you drink?
Ndio mimi chai yangu natumia ni chai China.
I say, I use that Chinese tea.
Ile ya maziwa mengi.
That one is so much milk.
Utapewa.
You'll be given.
Maana unakaa humu.
Because you stay in here.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukimwona dada au ndugu
If you see a sister or a brother
haponi, huyu ndugu ananungunika.
is not healed, this brother must be murmuring.
Ana dhambi ya kunungunika.
Has this sin of murmuring?
Ana dhambi ya kunungunika.
Has the sin of murmuring?
Ananungunika kanisa, ananungunika wandugu, ananungunika wahubiri,
Murmuring the church, murmuring brethren, murmuring against the preachers,
ananungunika pengine mumewe, mkewe, au babake, mamake, au kule kazini aliko.
murmuring maybe her husband or his wife, or his mother or father, or at the job where he is.
Mtu wa manunguniko, wa kulaumu, kuhukumu, kusengenya, chuki.
You murmur murmurings and blaming and judging. And then you backbite, hatred.
Tengeza maneno hayo Pasaka hii,
Amend those things this Easter
uwe na amani na kila mtu.
so that we may have peace with everybody.
Hiyo ndio Jumaa njema.
That's Good Friday.
Amen.
Amen.
Ndugu mmoja asubuhi anasema mimi nataka kujiua.
One brother this morning said, I want to kill myself.
Nataka kujiua maana deni
I just want to kill myself because of the debt.
ngapi?
How much?
Na deni 200,000.
I have a debt of 200,000 shillings.
200,000 uende ukajifunge kamba jamani.
Then do you want to strangle yourself because of 200,000 shillings? What?
Watu wanadaiwa mamilioni na ni wazima.
People are in debt in the millions and they're still all right.
Hata hawawazi hata kidogo.
They don't even think. Not at all.
200,000 ulali.
But you don't sleep because of 200,000 shillings.
Na mwingine 10 zenyewe,
And one even 10 shillings. Yeah?
au 100, mwingine sumuni alikula maamuri ya mtu jana pale.
Or maybe 100 shillings. 150 cents. He ate somebody's dumplings yesterday.
Anageuza njia tayari.
We'll change the way straight away.
Maamuri tu.
Just dumplings.
Wenda wapi dada?
Where you going, sister?
Na jana hapo.
Oh, I'm coming right there. And he goes away.
Una jana hapo mbona ulikuwa unaenda huko?
You're coming via here. Where are you going that side then?
Alafu anakuja hapa, mchungaji niombee, moyo unaenda mbio.
Then she comes here. Oh, Pastor, pray for me.
Una nini?
What's wrong with you?
Nina madeni ya watu hata msingizi.
I have so many debts, I cannot even sleep.
Maamuri mawili.
Because of two dumplings.
Maana hujui Mungu.
Because you don't know God.
Wamjuao Mungu wetu watakuwa hodari na kutenda makuu.
Those who know our God will be very brave and doing exploits.
Wajua Mungu wao,
Those who know their God, yeah,
wanaamini Mungu hatatuacha.
they believe that God will never forsake them.
Hata kama tumekula mahamuri ya watu, nyama za watu, kama Mungu tumekosea utusemee.
Even if we eat in other people's dumplings or other people's meat, if we made any mistakes, God, forgive us.
Tumekosa kuvumilia tukakopakopa,
We didn't persevere and we started borrowing.
tusemee.
Forgive us.
Haya, unapata mlango wa kulipa pesa za watu,
Okay, you get the door to pay other people's money.
lakini msiende kujinyonga
But don't go and strangle yourself, man, for anything whatsoever.
kwa lolote lile. Unajua kama unatolea Mungu,
You know, if you give up to God,
unataka kulaumu Mungu kwamba ni kule kutoa kwetu kule, kule kutoa kwetu kwa kila siku.
then you want to blame God that is because of our giving out. The day, the giving out we do every day, maybe you have a brother who's a giver, you have a sister who is a giver,
Pengine una ndugu mtoaji, una dada mtoaji, unataka kumfunga kinywa na umzuie mkono wake usifanye kazi.
and you want to shut him up and stop his hand from working.
Hivyo nakwambia jinyonge.
And then you're told to strangle yourself.
Sasa ukijinyonga ama madeni atalipwa na nani?
Now, once you strangle yourself, we'll pay up your debts.
Wenye kukudai watadai hivyo hivyo,
Those who want their money back will start come to want their money.
watakuja kushika familia yako.
They'll come for your family.
Kama ni shamba lako liuzwe.
If it's your farm, it will be sold.
Watu wa madeni hupatana.
And people who have debts come to an agreement.
Wanaokaa humo ndio Mungu wapa maarifa kama hayo ninayokuambia leo.
And those who dwell in there are the ones who are given prudence by God, the ones I'm telling you today.
Msiende kama ulimwengu uendavyo,
Don't go the way the world goes.
endeni kama watu wa Mungu waendavyo.
Go as how the people of God go.
Watu wa Mungu wanaishi kwa imani.
People of God live by faith.
Amen.
Amen.
Zaburi 68:20.
Psalms chapter 68, verse 20.
Jumaa njema
Good Friday
ni kuokoka jamani, kusamehewa dhambi, kuchukuliwa maovu yetu yote
is salvation, my dear. Be forgiven of sins. All our iniquities be taken away.
na dhambi zetu zote
And all our sins,
tulizokuja nazo, tulizozitenda huko.
the ones we came with, the ones we did out there, this Easter.
Pasaka hii, Pasaka maana yake ni siku ya kujitakasa.
Easter means the day of you are self cleansing yourself.
Jana ilikuwa kazi ya Joshua kupaka damu,
Yesterday, the work of Joshua to smear blood, smearing blood, smearing blood.
kupaka damu, kupaka damu. Kifo kikija kipite na kando.
So when the death comes, it passes by one's other side.
Ndio jana tukachukua sala sote ya toba kupaka damu.
And that's when we had this prayer of repentance yesterday for the smearing of blood.
Kama wewe ulisema mimi mwokovu wa zamani, sala ni ya nini?
If you said, what is the prayer for? And I got saved a long time ago.
Hata mlango wa Musa ulipakwa damu.
Even the door of Moses had the blood smeared on it.
Amen.
Amen.
Pasaka ni ya familia.
Easter is for the whole family.
Eh?
Yep.
Musa akawa na familia yote mule.
And Moses had the whole family, and they were singing in there.
Farao
And Pharaoh was crying.
Musa anachungulia sasa.
Moses peeped out.
Oh, Joshua funga mlango.
Joshua closed the door. And they were crying there.
Anapaka damu.
They were smearing the blood.
Damu. Maana bila damu, bila damu hakuna ukombozi.
Because of that blood, without blood, there's no redemption.
Ukombozi unaletwa na damu ya Bwana Yesu.
Redemption is brought by the blood of the Lord Jesus.
Unapokubali usiku wa leo kupokea Bwana Yesu na kushirikiana sisi kwa sisi, damu ya mwana wa Mungu inasafisha dhambi yote yote yote, dhambi yote
Whenever you agree this night to receive the Lord Jesus and having fellowship one with another, the blood of the Son of God will cleanse all sin, the whole lot of it, the whole of it, the whole sin.
ya kulaumu, ya kunungunika, ya kuhukumu hukumu.
That of blaming and murmuring and judging others,
Unapokea uponyaji kamili.
you receive perfect healing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusomee ndugu.
Read for us, brother.
Kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
He that is our God is the God of salvation, and unto God the Lord belong the issues from death.
Mungu wetu sisi ni Mungu wa kuokoa.
Our God is the saving God.
Ndiyo ndugu,
Now that brother,
hapa kwetu ndugu wa namna hii anaitwa Kaokola.
at our place, such a brother, he said that he doesn't save.
Msichana wa watu mzuri mrembo, lakini alipata mulume Kaokola.
Such a beautiful girl. But he got a man who is not a full man.
Usimwone vile anadharauliwa sana sana sana.
Is despised very much.
Akisimama kwa wanaume wenzake akitaka kusema maneno ambayo wewe nyamaza.
If he stands before other men and speaking other things, just you keep quiet.
Watu wengine wazungumza, hata wewe useme nao.
Let others speak, but not you to say, sit down.
Kaa chini. Leo hawezi kukaa chini.
Today he cannot sit down.
Alipata Mungu wa kuokoa.
He got the saving God.
Je, kule kwako kuna Mungu wa kuokoa?
You have that saving God at your place?
Ukitaka kuokoka unauza ng'ombe.
If you want to be saved, must sell a cow.
Ukitaka kuokoka unauza mbuzi.
If you want to be saved, you sell a goat.
Ukitaka kuokoka unauza kuku.
If you want salvation, you can sell a chicken, or else you sell a farm.
Ukitaka kuokoka unauza shamba. Tangu nipate Mungu huyu, mama mwanzilishi, tangu mwaka 59 sina uzima wa kuuza kuku wala ng'ombe, maana nimekuja kwa Mungu wa kuokoa.
From the time I got this God, from the founder mother, from 1959, I have no life that gives that I get through selling gods or cattle, because I came to this God who saves.
Kuna miungu jamani isiokoa.
There are gods there which don't save.
Unatoa mali zako.
You give out all your wealth.
Siku hizi watu wanakunywa maji wewe.
These days people drink lots of water.
Hatoshi na chupa moja, chupa 7, 8 anazo.
What bottle is not enough for him? 7 or 8 bottles, he keep on drinking. He keeps on drinking them.
Unaweza kuona mtu amenona maji matupu.
You can see it's very fat, but it's only water in him.
Ana elimu ya waganga, kunywa maji, kunywa maji.
So the knowledge of the physicians, go ahead, drink water.
Maana hata ukienda kulazwa wapi ni maji tu, maji, maji.
But where will be kept, you must have water.
Madawa hakunwa, ni maji tu, ni maji, ni maji.
And not drugs, but what?
Machupa hii ni uganga wa watu.
All these bottles, because of people's treatments.
Mimi nasoma Biblia sana.
I read the Bible to say,
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, na atabariki chakula chenu, na atabariki na maji yenu, na atawaondolea magonjwa.
I will serve the God your God, and will bless your food, and bless your water, and remove all the diseases from you.
Kuna maji ya miujiza bila kuyaona.
There's so much miraculous water without saying it.
Kwa hiyo kwa Mungu. Habari njema usiku wa leo.
That's the good news this night.
Good news.
Good news.
Good news.
Good news.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is a saving God.
Ukiwa na mashaka kama hayo, mimi nilikuwa silali bila panga.
If you have such problems, I wouldn't sleep without a sword.
Naota ndoto mbovu mbovu mbovu.
I would have very bad dreams.
Naota nimepelekwa huko.
I would dream I've been taken up there.
Hata nikiamuka moyo waenda mbio.
When I wake up, I'm panting.
Nikaambiwa weka panga na rungu, mashetani watakimbia.
I was told, keep there a sword and a club, and the devils run away from you.
Nitafanyaje na sina Mungu wa kuokoa?
What do I do while I don't have a saving God?
Masikini nilionao, hata godoro sina, nalala kwa miti na ngozi ya ng'ombe, hata manyoya imeisha kwa kujikuna hapo juu yake.
The poverty I had, I didn't have even a mattress. I was sleeping on sticks with the cow skin. In fact, all the feathers had gone away.
Tena usingizi sipati.
The hair would gone away. I didn't get any sleep.
Ukiwa una Mungu ambaye haokoi jamani.
If you have a God that doesn't save, dear.
Nikamshuhudia missionary,
I testified this to missionary. I said, I don't sleep.
mimi silali. Una nini?
What's wrong?
Unaumwa na kichwa?
Do you have a headache? I said, no.
Hata siumwi.
I don't have a headache.
Ulali kwa nini?
Why don't you sleep then?
Sasa unafanyaje ili ulale?
Then what do you do to sleep?
Napanga tena, si langu ni la babangu naliweka hapo.
I have a sword, it's not mine, so my father, I keep it there.
Shetani akija ufanyeje? Ni mkate mzee chini.
What do you do when the devil comes? I cut him, old man, very far down.
Akaniambia umekata wangapi na umewazika wapi?
He told me, how many have you cut down and how many, where have you buried them?
Yeye anaelewa asemalo, mimi sielewi.
He was understanding, but I didn't understand.
Nikamwambia hata mmoja sija.
I told him, oh, not even one.
Oh.
I see.
Akanifundisha una pepo na una Mungu asiyeokoa, amini Mungu wangu.
He taught me, you have a devil. And I have this God that doesn't save. Believe my God. What?
Kunikuta saa 4 saa 3 mimi nangoroma bwana.
If you come there at 10 or 9 or 10 o'clock, I'm already snoring.
Nimelala kitambo, usingizi mtamu bila panga.
I've slept long time ago, long With very sweet sleep without any sword under my head.
Usione watu hivi hivi masuti na marinda marinda makubwa makubwa wana mashaka.
Don't see people as they are with big suits and big dresses.
Maana hawana Mungu wa kuokoa.
They have problems. Because they don't have a saving God.
Chukua Mungu wa kuokoa Pasaka hii.
Now take this saving God this Easter.
Mume hazai, mke hazai,
The husband can't give you children, the wife is barren.
hata na wanyama nao hawazai.
And the animals are barren as well.
Unafuga wanyama hawazai.
You breed animals, they don't give birth at all.
Ndugu mmoja juzi ananiambia na ng'ombe wangu hazai.
One brother told me, I have my cow that doesn't give birth.
Amenona anataka kumuuza.
It is very fat on to sell it.
Kaambia mwache, sisi tuna Mungu wa kuokoa.
I told him, no. Leave it. We have a saving God.
Na ndugu mmoja akaniambia na ng'ombe wako huko amenona hazai tena.
And one brother told me, I have your cow there. Very fat and it doesn't give birth anymore. What?
Hazai tena. Sasa tutakufanya tuuze, tubadilishe au tuchinje?
Doesn't bear again. What do you want to do now? We sell it and change. Or maybe you slaughter it.
Ambia hakuna hiyo.
I said, no, nothing like that.
Tuna Mungu wa mwanzilishi wa kuokoa.
We have this God of the founder mother who saves.
Nimekuwa nyingine hapa Mtwapa ilikuwa haizai, inakaa tu, inakaa tu.
There was another one at Mtwapa. It was barren. It was just there, just there.
Ukasema tuna Mungu wa kuokoa, ikazaa ikazaa.
We said we have the saving God. Get birth and get birth again.
Kimungu ni ukae humu.
The godly man, I must stay in here.
Shida ziko dunia hii na mashaka yako dunia hii, ya kusikitisha yako dunia hii, kufilisika kuko dunia hii.
Problems are there on this earth. And there's so many calamities on this earth. And those things make you sad on this earth. Bankruptcy is on this earth.
Mbona Ayubu hakutoka?
Then why didn't Job get out? He scratched himself very much
Akajikuna mpaka mkeo akasema, jamani,
until his wife said, oh dear,
kama ni kuchoma na maji ya moto mzee, nimekuchoma sana,
if it means hitting you up with hot water, I have done that.
nimekuchoma mafuta, kufua nguo zanuka, maizo anakufuata na hufwi.
I used the hot water with oil and washing the stinking clothes that flies will follow me and yet you don't die.
Basi si unene kidogo tu uende mbinguni.
Then why don't you blaspheme a little bit and go to heaven?
Akamwambia, mama, mimi naamini Mungu liye naye ni Mungu wa kuokoa.
He told her, Mama, I believe that the God I have is a saving God.
Mungu ni wa Mungu wa kuokoa.
God is a saving God.
Kwa kusema hilo, Mungu akamuokoa, akamrejeshea marudufu,
By saying that, God saved him and returned to him double measure.
hakutoka humu.
He didn't get out of this place.
Kama ulikuja utalii kwa Yesu, amua leo.
If you came as a tourist in Jesus' place, decide today.
Ulikuja kuhubiri kiutalii,
If you came to preach as a tourist,
ulikuja humu mshirika kiutalii.
you came in as a follower, but as a tourist as well.
Mwingine alikuja humu apate mchumba atoroke naye.
One came here to get a fiancée and elope with her. Yeah?
Anasema mimi sitaki ndugu ambaye ameokoka sana,
She said, I don't want a brother who is so fully saved.
nataka wa ndugu ambao kidogo ni vuguvugu,
I want such brethren who are lukewarm.
mtalii huyu.
This is a tourist.
Wataka ambaye hakuokoka sana mkafanye nini?
What do you want to do with that one who is not fully saved?
Mwende wapi?
Where will you go?
Apendaye kidogo utapata kidogo.
One who loves little bit, you will get little bit.
Ukipenda sana utapata vyote vya Mungu.
If you love very much, you get all things from God.
Kaa humu upende sana,
Stay near and love very much.
upende kutubu dhambi sana na kuziacha sana sana sana.
You love repenting your sins very much and forsaking them very much.
Tena panapohubiriwa dhambi usitoke hapo,
And where sins are preached, don't depart from there,
maana utapendeza Mungu.
because you please God.
Ndugu zangu wapendwa, Mungu ni Mungu wa kuokoa.
Oh, my beloved brethren, God is a saving God.
Joshua kana kanisa aliokoke,
Joshua had a church which was never saved.
na Mungu ni Mungu wa kuokoa. Watu wangu waokoke kwa nini?
And yet God is a saving God. Why aren't my people saved?
Kumbe kuna Akani hapa anakula sadaka
And there was Achan there eating of all the alms and tithe.
na zaka, vitu vikubwa vikubwa yeye anaweka kwake nyumbani huko,
Was keeping all the great things in his house.
ameficha huko.
He had hidden them there.
Joshua akiomba watu waokoke, akamuita, akaonyeshwa na Mungu ni huyu,
When Joshua prayed, people were never saved. He called them. Was shot by God. It's this one.
huyu mtu wako huyu, mzee wako huyu, mzee wako wa kanisa huyu.
This man of yours. Your elder here. This one. Your church elder here. Okay?
Sasa ndugu, tukuza Mungu.
But now then, brother, glorify God.
Acha maneno ya watu, tukuza Mungu.
Do away with the people's word, just glorify God.
Mtukuze Mungu, uungame kwake ulilolitenda.
Glorify God and confess to Him.
Mimi naambia ukweli tu.
Whatever you did. You tell me the truth.
Ulifanya nini?
What did you do?
Namwambia mzee, nitakwambia.
I said, Mzee, I'll let you know.
Nilifanya haya na nikafanya haya na nikafanya haya.
I did this, and I did this, and I did this.
Ni mtu mdogo, mtu mkubwa.
He was a small man, he was a very great man.
Ametumainiwa na kanisa lote lililoachwa na Musa likapewa Joshua, akapata nafasi ya kula, maana mzee hayuko.
And the whole church had all the hope to him, which had been left by Moses and was given to Joshua. He got the chance of eating because the old man was no longer there.
Kumbe huyo aliyeachwa ni mzee mwenyewe,
And the one was left there was the real elder.
ameonyeshwa na Mungu ni huyu huyu.
Was shown by God. It's this one here.
Akaenda akaleta kanisa likapona.
He brought everything in, and the church was healed.
Na sisi ukiona hatuponi hapa, kuna wengine ni waizi,
And you find we don't get healed here. There are some are thieves.
ni ving'ei na jakuo, wako hapa hapa.
They are thieves. They are inside here.
Tukuza Mungu, useme kweli, utapona wewe na kanisa lipone na kazi zako zipone.
Glorify God and say the truth. You will be healed. The church will be healed. And the works will be healed.
Maana Mungu jamani, ukimwona mahali haokoi, kuna dhambi,
Because God there. If you see him that doesn't save that place, there's a sin there.
kuna uongo,
There must be some lies there.
kuna ujanja,
There must be some cunningness in there.
kuna kujifanya, kuna hila ndani.
There's some pretense in there. There's some bad thing inside there.
Ulisema ulidanganywa mapepo
You say you are deceived by devils.
kwamba Biblia inasema Paulo alimwambia Timotheo, kwa sababu ya tumbo lako usinywe sana, unakunywa tu kitoko.
That the Bible says, Paul told Timothy, because of your stomach, don't drink very much. You just drink a little bit. What?
Leo ukija tu umesahau mji ni huko ndiko kunywa kidogo.
Today when you come, you've forgotten your home, sing and swaggering. Is that the way you drink very little bit?
Na kama Timotheo alikunywa kwa tumbo lake, sisi sote tuna matumbo yanauma.
And if Timothy drank because of his stomach, do we have stomach aches, all of us? What?
Silikuwa ni yeye na jaribu lake.
It was just him. That was his struggle.
Leo imekuwa kila kanisa linahubiri Timotheo alikunywa kidogo.
Now it has become every church is preaching that Timothy drank a little bit.
Sasa watu wamekuwa walevi chungu nzima,
Now people have become drunkards everywhere,
wakijibandika kwa Timotheo aliumwa na tumbo.
saying that Timothy had a stomach ache.
Mlikuwa na yeye,
Were you with him?
yalijukana na Paulo hayo,
And those things were taken over by Paul.
kuwa kama yule kipofu aliambiwa sema Yesu ana dhambi, akasema kama Yesu ana dhambi mimi sijui.
Be like that blind man who was told, say that Jesus is a sinner. He said, if Jesus is a sinner, I don't know.
Mimi nasema yangu jamani, nilikuwa sioni na leo ninaona.
I'm saying what I know, my dear. I wasn't able to see, and today I'm seeing.
Shika kwenda hivyo, kwenda mbele, achana na Timotheo.
Now start, go ahead with that one. Just go ahead with that. Do away with other things.
Utakuwa unakunywa kwa kulaumu.
You'll be drinking because of blaming.
Sinywi mwenyewe.
I'm not drinking on my own.
Hata mhubiri alifundisha wanywe kidogo.
If the preacher taught that we should drink.
Hapana.
Oh no.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Any soul that commits sin will surely die.
Na ukirudia Mungu, Mungu atakurudia.
And if you return to God, God will return to you.
Tena atakusemea kabisa.
And he'll forgive you completely.
Una Mungu, Mungu wa kuokoa.
We have the saving God.
Amen.
Amen.
Je, mna neno haliokoki huko?
Do you have anything that is not saved there?
Linasema kuokoka.
It talks about salvation.
Neno kuokoka.
This thing is salvation.
Kuokoka si dini ya mtu, si chama cha mtu, ni chama cha Mungu.
Salvation is nobody's religion. It's nobody's society. It's the society of God.
Chama cha Mungu ndugu.
God's society, dear.
Amen.
Amen.
Ndio Yona akasema, mimi nitatoa sadaka shukurani, wokovu unatoka kwa Bwana.
That's what Jonah said. I'll give thanksgiving. Salvation comes from the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi langu ni shukurani tu.
Mine is thanksgiving.
Mungu alinifanyia hili, sitoki humu, sitoki humu, sitoki humu, sitoki humu, sitoki humu, sitoki humu.
God did this for me. I won't get out of here. I won't depart from here. I won't depart from here. I won't depart from here. I won't leave this place. I won't depart from here.
Wokovu
Salvation.
utatoka kwa Bwana.
Salvation will come from the Lord.
Amen.
Amen.
Kama huna nyumba, kama huna madeni, kama huna shamba, kama huna kazi, kama huna maendeleo, kama huna kibarua, unaonekana mtu hovyo, wokovu
If you have no house, you have so many debts, if you don't have a farm, if you don't have a job, if you don't have any progresses, if you don't have any job, you need seen as a person, Salvation will come from the Lord.
Utatoka kwa Bwana. Haijalishi, haijalishi.
It doesn't matter. It doesn't matter.
Amen.
Amen.
Wokovu unatoka kwa Bwana ndugu.
Salvation comes from the Lord, brother.
Ndugu mmoja alikuja kwa Injili, missionary anahubiri, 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 anahubiri,
One brother came for gospel. When mission was preaching and preaching. He was preaching and preaching.
na akawa na mshipa mkubwa,
And he had a big hydrocele.
mshipa mkubwa
A big hydrocele.
unaitwaje kule Ingo?
What do you call it, Ingo?
Chivere.
Shibere.
Very good.
Very good.
Basi kile chivere,
Then the Shibere,
missionary anahubiri tu, na chivere nacho kinaning'inia hapo tu.
mission was preaching. And the Shibere was hanging on there, going to this side and the other side.
Mzee na preach, preach, preach gospel.
And the old mzee was preaching. He was preaching. Preaching the gospel.
Ikawa ndio mwisho wa chivere cha huyo ndugu.
Then that's the end of the Shibere of that brother.
Hata missionary ya kuomba.
The missionary didn't pray.
Sasa watu wanaenda kubatizwa, wanaimba, chivere kinatetemeka,
Now people are going for baptism. They were singing. And Chivere was trembling.
kinatetemeka.
It was trembling.
Sasa ile kwa jina la Baba na la Mwana
Now by saying, in the name of the Father and the Son
na la Roho Mtakatifu, hata si baharini jamani, kule Mwache, mahali pakavu, kwa maji kidogo, tena ilifanya kuongezwa ongezwa,
and the Holy Spirit. It was not in the sea there. At Mwache, a very dry place, using very little water. It was just increased and added.
chivere kikaenda kabisa mpaka leo.
The Chivere went away, completely away, and even today it's gone.
Chochote kile ndugu zangu, kilicho kinyume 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 hapa kinakusumbua hapa,
Whatever that may be, my dear brethren, whatever is contrary to this place that is disturbing you here.
huna imani kamili na kanisa hili.
You don't have perfect faith with this church.
Mara unaliinua, mara unalishusha, mara unainua, mara unashusha, mara unasifu.
Sometimes you uplift it, other times you drop it. Sometimes you uplift it, other times you drop it. Sometimes you praise.
Mungu afanye kazi na watu wenye nia mbili,
God doesn't work with double-minded people.
zinaitwa nia mbili.
And that's called double mind.
Toka kwa nia mbili Pasaka hii, uwe na nia moja, na utaona Mungu akuokoa akifanya kazi.
Get out of being double-minded and have the same mind, one mind. And to see the saving God working with you.
Mungu akuokoa. Amen.
Amen.
Mungu akuokoa ndugu zangu.
Serving God, my dear brethren.
Alikuja muhindi mmoja hapa anaitwa Beni, akatuambia sisi mimi nilitoka kwa kizazi cha miungu mingi sana.
There came one in India here. His name was Ben. He told me, I came from a family with very many gods.
Akataja miungu iko kule India,
He mentioned the gods in India.
ni mamilioni ndugu ya miungu,
There are millions, brother. Millions of gods.
na wanaipenda, wanaiamini.
And they love them. And they trust them.
Tukiona mtu ametoka ndani humo,
But you see one having gone out of those places,
ndugu yule akawa na imani na kanisa hili, hata akileta barua nakumbuka mama mwanzilishi
that brother had a lot of faith with this church. He brought a letter even to the founder mother from India.
kutoka India, akaungana na sisi kwa imani hapa.
He joined us by faith here.
Wametoka kwa miungu ya uongo,
That gone out of the false gods, there's the saving God.
kuna Mungu wa kuokoa. Amen.
Amen.
Je, wa mama, nashukuru nyinyi mnampenda Mungu sana.
Now, ladies, I'm so grateful that you love God very much.
Tena mnamkumbuka sana mama mwanzilishi.
And you remember very much our founder mother.
Na mama mwanzilishi nani anawapenda sana.
And our founder mother loves you very much.
Sana sana.
Very much.
Sana. Amen.
Amen.
Well, mimi najua Pasaka hii ana salamu nyingi kwenu.
Yep. And I know this Easter, you have so many greetings to her.
Ana ujumbe wa kuondoka na nyinyi mwende nao.
And she has a message for you to live it and go with it.
Huyo mama usimwone. Sana. Amen.
Amen.
Ili mkitoka hapa muwe watu wazima.
So that when you depart from here, you must have become adults.
Muwe watu wazima. Ulimwengu umeharibika.
The world is spoiled.
Kuna mambo mengi yaliyo kinyume cha Mungu.
There's so many things which are against God.
Ndio hata mvua zinazuilika zuilika namna hii.
That's why you find rain being hindered and forbidden like this.
Shida zinazidi zinazidi, ni dhambi.
Now problems are increasing because of sins.
Msizungumze kama mataifa yanavyozungumza.
Don't talk the way Gentiles talk.
Kila kitu kinapanda ni dhambi.
Everything is going up because of sin.
Lakini watu wa Mungu umeahidiwa,
The People of God have this promise that God will never leave them at all.
Mungu hatawaacha kabisa na hatawapungukia kabisa, atawaongezea na kuwazidishia hao wakaao humu.
And won't lack anything from them at all. He'll add for them and increase for them. All those who dwell in here.
Hao wakaao humu.
Those who dwell there.
Amen.
Amen.
Mtazidishiwa
You'll be increased for
na kuongezewa.
and be added for.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu wetu
Our God,
sisi ni Mungu wa kuokoa.
our God is a saving God.
Lakini ni mpaka mshirikishe tena.
But you must share with him these things.
Mshirikishe.
You involve him in these things.
Mimi nataka uniokoe na hili.
That I want you to save me from this.
Nataka uniponye na hili.
I want you to heal me this.
Nataka unisaidie na hili.
I want you to help me in here.
Tunapoomba,
Whenever we pray,
yule kipofu alidai,
that blind man besought,
mwana wa Daudi.
Oh, son of David.
Ni sawa, mimi ni mwana wa Daudi.
It's all right, I'm the son of David.
Unirehemu.
Have mercy on me.
Unataka nikurehemu nini?
How do you want me to have mercy on you?
Una nyumba?
Don't you have a house?
Una shamba?
Don't you have a farm?
Una watoto?
Don't you have children?
Una kazi?
Don't you have a job?
Una madeni?
Do you have debts?
Mwalimu, hata yangu si mengi.
Oh, my teacher, mine are not many.
Nipate macho nione.
I just want to see, to get my sight back and be able to see.
Oh.
I see.
Uone sasa una lengo sasa.
See now you've got a good aim and a purpose.
Unataka nikurehemu upate macho.
You want me to have mercy on you to get eyes.
Haya, kwa imani yako pate macho.
Okay, by your faith, get your sight back.
Wewe unataka Yesu akurehemu nini akuokoe nini?
And you want, what mercies do you want Jesus to put on you? What salvation you want from him?
Jumapili iliyopita Mungu alipokuhubiri,
And last Sunday, God gave me to preach.
mtu mbaya aache njia yake.
An evil man to do away with his ways.
Mtu mbaya aache njia yake.
An evil man to forsake his ways.
Ni Isaya anasema huko.
That's what Isaiah is saying.
Mtu mbaya aache njia yake.
A wicked man to leave his ways.
Kukaja msichana kutoka mbali sana.
There came a girl from very far indeed.
Msichana mdogo tu.
A very small girl.
Akasema mimi, hili neno ni langu.
She said, that word is mine.
Mimi ni mtu mbaya.
I'm an evil person.
Mimi ni msichana mbaya.
I'm a very evil person.
Hata nimepanga kutoroshwa.
In fact, I've planned to be eloped. Yeah.
Ana mambo mengi afanyayo mabaya.
There's so many things she does which are very bad.
Sasa Mungu anasema mtu mbaya acha njia yako wewe mwenyewe, urudie Mungu, Mungu atakuokoa.
But God is saying, a wicked person, forsake your ways, your own way, and return to God, and God will save you.
Kama una dhambi, una maovu, atakusamehe tena kabisa.
If you have any sin, if you have any iniquities, God will forgive you completely.
Rudi kwa Mungu wetu.
Return to our God, the saving God.
Mungu akuokoa. Unatoa watoto tumboni,
You have miscarriages,
hata una mimba huamini utazaa.
and when you're pregnant, you don't believe you'll give birth.
Unajiangalia sema, jamani, na mtoto huyu atatoka na wapi?
You look at yourself and say, oh dear, and how will this child get through?
Nasikia wengine huwa na kichwa kikubwa.
I hear some have big heads.
Kweli mimi nitaweza?
Will I manage this thing?
Nitaweza.
Shall I make it?
Mimi nitaweza.
Shall I make it?
Una neno, mimi nitaweza.
So this question, shall I make it?
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is a saving God. He saves, and he can cause the birth to be done.
Anaokoa tena anazalisha. Anazalisha hata kuku jamani, unamsikia anasema asante Yesu.
Can cause the hand to give birth and say, oh, thank you, Jesus.
Unisaidie Yesu. Unisaidie Yesu. Pukulu.
Or help me, Jesus. And the egg comes out.
Hai.
Okay.
Huyo anatoka polepole.
Then it goes up very slowly.
Kama utakula, kama utalifanyaje ni yako.
Whether you eat it or not, that's up to you.
Useme Mungu anayezalisha huyu.
I will say, God that gives this one to give birth, even the birds in the bush, even cattle, even gods.
Hata vindege porini humu, hata ng'ombe, hata mbuzi, hata mimi Mungu wa kuokoa atanizalisha kwa imani hii.
Me also. The saving God will make me give birth by this faith.
Yote inawezekana ndugu zangu
All is possible, my dear brethren, by faith.
kwa imani. Jumaa njema ya Pasaka hii.
Good Friday of this Easter.
Hata kukaja Jumaa mbaya, kukaja Jumaa zingine mbaya, wewe utazipita kwa imani juu kwa juu na chini kwa chini.
Whenever there comes some bad Friday, maybe some other Fridays will be bad. You go ahead by faith up there and down here.
Maana una Jumaa njema.
Because there was Good Friday.
Hata kumtolea Mungu kwako ni tofauti.
Even you're giving out to God will be different.
Unatoa pesa zako kwa amani.
You give out your money very peacefully.
Missionary alisema hivi,
Mission said this.
mtu aaminie Mungu utamuona ni mtoaji.
One who believes God, you'll see him as a giver.
Mimi ni mgumu.
While I was very mean,
Kufika mahali pa kutoa natia mkono kwanza, natafuta.
when I get a place of giving out, I put my hand in the pocket and search for the smallest coin.
Natafuta kale kadogo kale. Alafu naenda kikapuni natafuta change.
And I go to the basket and want the balance.
Hiyo shilingi natafuta change.
It's just a shilling. I want to change it, I get the balance.
Na peni nalo natafuta change.
And for 10 cents, I want to change and get a balance.
Yaani nitoe ndururu.
And I give out 5 cents.
Nilivamiwa na masikini kutoka nchi zote za ulimwengu.
I was attacked by poverty from all the countries of the world.
Mpaka niliposikia missionary ananiambia, wewe una laana, wewe una laana, una laana, mbona muoga na kutoa?
Until when I heard Mission saying, you are cursed. You are cursed. Why are you afraid of giving out?
Nikasema na nifwe, sikufa hata leo.
Then I said, let me die. I didn't die even today.
Hata kutoa kunaua.
That giving out kills.
Ni heri kutoa
It's more blessed to give out than to receive.
kuliko kupokea. Kukumbuka maneno ya Bwana Yesu.
Remembering the words of the Lord Jesus.
Usitoke humo.
Don't get out of that place.
Amen.
Amen.
Usitoke humo.
Don't depart from there.
Usitoke humo.
Don't depart from there.
Wanaokaa humo.
Those who dwell therein.
Hey.
Yeah.
Wana nini humo?
What do they have there?
Hawasemi ni wagonjwa.
They don't say they're sick.
Hata kidogo.
Not at all.
Ni tu wazima tu.
They say we're all right.
Kutoka Disemba, kutoka Januari mpaka Disemba.
From December, from January to December.
Una nini ndugu?
What's wrong with you, brother?
Nashukuru ni mzima kwa Mungu wa mwanzilishi.
I'm so grateful, I'm so right in the God of the founder mother.
Nasema asante.
And they say, thank you.
Nyasaye awalinde sana.
May God protect you very much.
Amen.
Amen.
Mimi nimefundishwa, sina kitu, niulize Baba wa mbinguni.
Me, I was taught. I have nothing. I asked the Heavenly Father.
Yeye ni Baba wa mbinguni.
He is the Heavenly Father.
Ni Mungu wa kuokoa.
He's a saving God.
Niokoe na masikini huu.
Save me from this poverty.
Niokoe na shida hii.
Save me from this problem.
Niokoe na shida hii.
Save me from this problem.
Hey, naona mlango huo
And I see the door opening up to this moment.
mpaka saa hii. Simuige imani hii.
Why don't you come in that faith?
Kuna wandugu walitoka hapa Kaloleni.
The brethren who came from Kaloleni, but they were at Mariakani before.
Hao walikuwa hapa Mariakani. Anaitwa Mwango.
His name was Mwango.
Mzee Mwango.
Mzee Mwango.
Sasa akawa amepungukiwa na pesa za Injili.
I was lacking money for the gospel.
Wakaenda kwa mzee mmoja hapa kwa kina Mangale hao.
They went to one old man at Mangale.
Mganga mwenyewe
He was a real physician there.
ana ndunguri zake, wakaenda wakamkopa pesa za kwenda kuhubiri Injili.
He had his chums. They wanted to borrow money from him to go and preach the gospel with. What?
Kuishiwa mpaka kwenda Burugani kwenda kuchukua pesa za Injili.
Such deficiency until you go to the soothsayer to get money for the gospel.
Na hata leo hawajatubu, wana mashaka makubwa sana.
And even today they have not repented. They have really very great problems.
Na wana makanisa, lakini ni masikini masikini hivi, maana walikula pesa za mganga.
And they have churches. But it's just poor because they ate the money of the physician.
Sijui mganga alisema labda huu sikuununua.
I don't know whether the physician said, maybe I didn't buy this stuff.
Lakini kama aliununua wataona mpaka watakapotubu.
But if I bought this, they'll see until when they repent.
Mimi nilifundishwa na missionary
I was taught by missionary
na mama mwanzilishi kwamba msiende pepo.
and the founder mother that don't go to devils.
Hata kama mna shida gani msiende pepo.
Whatever problems you have, don't go to devils.
Kama hamsikiwi tubuni, Mungu atawasikia.
If you're not heard, repent and God will hear you.
Na mtolee Mungu siku ya shida, umuite Mungu atakuokoa.
And give out to God on their problems, call him and he'll save you.
Kwa hivyo ukiona ndugu umefika mahala pagumu, hakuna kuokoka, usirudi nyuma.
Therefore, when you see a brother, you've reached a point, very hard point, and there's no salvation there. Don't backslide.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is a saving God. Yep.
Msichana mmoja hapa Samburu alikaa muda mrefu haolewi.
One girl at Samburu stayed for so long without getting married.
Kukaa ndugu mmoja kilema
There was one brother who was lame here.
amekunjwa kunjwa na mashetani
He was folded by devils
kabla hajaja kwa Yesu.
before coming to Jesus.
Alizaliwa hivyo.
He was born like that.
Amekunjwa kunjwa mpaka yuko humu na kinundu.
He was folded until he was this high with a hump on his head, on his back.
Akasema basi mimi hata vile ambavyo nimekataliwa kabisa,
He said, now that I'm completely refused,
sina hata kabarua kanasema ngaa siku ya leo Bwana asifiwe,
I don't have even a letter saying, may the Lord be praised today.
nitaenda na huyu wa kinundu.
I'll go with that one with a hump.
Akaja akamweleza missionary,
She came and mentioned, informed missionary said, your God has heard.
Mungu wako amenisikia. Kivipi?
Now, which way?
Kuna ndugu mmoja hapa, yupi?
There's one brother here. Which one?
Akamtaja, akasema
She mentioned him. He said, no, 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 no.
hapana, hapana, sikiza, nitakuombea.
Listen, I'll pray for you.
Akaombea na missionary, akaamini.
She was prayed for by missionary. She believed.
Kulitoka ndugu kutoka mbali sana,
There came a brother from very far indeed, very white,
mweupe tena daktari, moja kwa moja mpaka hapa.
and was a doctor. He went straight on to that place.
Bwana asifiwe dada, mimi nimetumwa na Bwana.
Praise the Lord, sister. I've been sent by the Lord.
Kivipi?
How?
Kutafuta hapa miracle.
To look around at Miracle Church.
Wale wasichana kabisa walioanza imani hii
Those girls who started with this faith, I want them here.
ndio nawataka. Nitake niowe mmoja wapo, nisisumbuke.
I want to marry one of them. So that they may not, I may not suffer.
Si hao waliokoka juzi, wale memba wenyewe,
Not these ones who are saved recently. The real members.
Miracle pure.
The pure miracle members.
Amen.
Amen.
We amezaa watoto wasichana kwa wavulana, nyumba imejaa kila kitu.
Yeah. She gave birth to children, girls and boys. The house is full now with everything.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is a saving God.
Mwingine naye anakaa anafunga na kuomba.
One was fasting, praying.
Sikiza, leo ni Jumaa njema hiyo,
Now listen, today is the Good Friday. It should not pass by you.
isikupite. Ina maneno mazuri kwako.
There's so many very good things to you.
Kama mwingine naye anafanya kazi humu humu, anafunga na kuomba, funga na kuomba.
And there was another one also who was working right inside here. Fasting and praying. Fasting and praying.
Ana mvulana mumpenda anaitwa Habel
There was a young man that he loved. His name was Abel of Mzee.
wa mzee, mvulana mweupe, anamfungia yeye na kuomba tu, Mungu aguse moyo wake.
A very white boy. She was fasting and praying for him, for God to touch his heart.
Na Habel akishika kuimba
And when Abel starts singing, he sings very well.
asema nitaenda kwa huyo tu,
And she said, I'll go to that one.
shetani ashindwe.
May the devil be defeated.
Akaambiwa hata si kimungu, si kimungu, utakuanguka wewe.
She was told, oh no, that's not godly. It's not godly at all. You want to backslide. Oh yes.
Kimungu ni kipi?
Now, which is the godly manner?
Kimungu ni kutafuta yule yoyote Mungu atakayemleta.
Godly is to seek anyone that God will bring to you.
Useme mapenzi ya Bwana yatendeke,
And you say, may the will of the Lord be done.
maana Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Because our God is a saving God.
Akasema nimeacha, nimeacha kabisa, sasa natarajia Mungu wa kuokoa.
She said, I've left that thing now. I've left it at all completely. Now I'm expecting from this God to save.
Mungu aniokoe jamani.
May God save me, dear.
Kidogo kukaja mvulana ana upele
It's a little while, there came a young man filled with scabies. What?
na kijiti chake tena anadunga dunga tu, mijidude midude.
He had this stick that was piercing all these things.
Una nini?
What's wrong with you?
Sema nimefuata yule dada yule.
He said, I followed the sister there.
Yupi?
Now, which one? That one there.
Ametoka Gandini.
Had come from Gandini.
Msichana yeye ni mdogo wa Mzee Mwangoma huyu.
That girl is a younger sister to Mzee Mwangoma here. What?
Ni mtu wewe, kiburi kiko hapo.
There's lots of pride in there.
Hai, ulisema mapenzi ya Mungu yatendeke.
Okay. You said, may the will of God be done. Okay.
Nilisema hivi, nilisema.
That's what I say. That's what I say.
Haya, amekuja mapenzi ya Mungu sasa.
Okay. That one, for the love of the will of God has come.
Yuko wapi?
Where is he? There he is.
Ana kigongo chake anatoboa huyo.
With his stick piercing through the scabies.
Akasema hakuna neno, atapona tu.
She said, that's all right. He will be healed.
Sikaupele tu ka wiki mbili tu.
She just scabies for only 2 weeks.
Unaona amepata imani.
You see, she's got faith.
Na kaupele ka wiki mbili tu, Mungu ni Mungu wa kuokoa.
The scabies for only 2 weeks. God is a saving God. Yep.
Ana majidume walimu.
He has real big boys now who are teachers.
Amebarikiwa na vijana walimu wenyewe.
Has been blessed with children, young men who are real teachers.
Na hiyo ndugu alikuwa ni mwalimu.
And that brother was a teacher.
Na yeye hajui chochote.
And she doesn't know anything.
Akaenda kwa mwalimu, amesomesha watoto nao ni walimu.
She went to a teacher. Has educated children, now they're teachers.
Ana mji mkubwa.
She has now a very big home.
Mungu ni Mungu wa kuokoa.
God is a saving God.
Hili si bure ujumbe huu, wengi wamekata tamaa jamani.
This message not in vain. So many have despaired, my dear.
Kuna mahali umesikitika, umehuzunika, umenena mengi kimoyomoyo, kimoyomoyo, kimoyomoyo.
There's a place that will become very sad. You become very sorrowful. You've spoken so many things in your heart, in your heart, in your heart.
Umekuwa mdhaifu wa dhambi hizo, umekuwa mnyonge wa dhambi hizo.
You become weak of those things. You become very feeble for those things.
Unaweza kuchukuliwa na chochote
You can be taken over by anything.
kama hakuna Mungu wa kuokoa.
As if there's no God that is saving.
Na Mungu ni Mungu wa kuokoa.
And yet God is a saving God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu si Mungu wa kukuangamiza.
God is not God to cause you perishing.
Hata kama saa hii uko mahala kwa nyumba yako una maisha magumu, haya kubali leo, oh, makosa ni yangu, mimi nimekata tamaa, mimi nimeacha imani.
Even if at this moment you are at a place in your house, you have a very hard life. Okay, agree today. Oh, the mistakes are mine. I must have despaired. I must have left the faith.
Maana Biblia inatuambia siku za mwisho watu watajitenga na imani,
But the Bible tells us the last days, people separate themselves from faith
wasikize mafundisho ya mashetani.
and they listen to the doctrines of devils.
Na ndio haya vikundi vikundi haya.
And there are these ones of groups here and there.
Unaona mashaka yanafuata nyumba zenu.
You see problems following your houses.
Mahala pa madeni hapana amani.
The place of death, there's no peace.
Hapana amani.
There's no peace there.
Ndugu akasema nipe shilingi 2 zile zako za biashara. We,
The brother says, give me 2 shillings for your business. You say, what?
unasemaje?
What do you say?
Unataka kuniangusha?
You want to drop me?
Unataka kuniangusha?
You want to drop me?
Nimekujua unataka Jamani, nimepungukiwa, ngaa nilete kitu.
I've known you that you want to drop me. Oh, dear.
Hakuna tena, nakwambia achana na mimi.
I'm lacking something else. There's nothing like that. Leave me alone.
Mimi nimeokoka, sichezewi.
I'm saved. Nobody plays around with me.
Hai.
Okay.
Una mengine yenyewe.
You're very different things.
Nyumba haina amani kwa hayo.
The house has no peace because of those things.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is a saving God.
Kama Mungu ndiye ameamuru hayo mema, na ameamuru msaada kuja nyumbani,
If it's God who has commanded those good things to come to you, has commanded that aid to come to your place,
mbona msaada huu hauna msaada hapo nyumbani?
then why doesn't that relief relieve anything at home?
Unaleta fujo.
It brings chaos instead.
Si kishetani hiki?
That's devilish, isn't it?
Umekipa nafasi wewe.
You've given it the chance.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is a saving God.
Mungu wetu si Mungu wa machafuko.
Our God is not God of confusion.
Mungu wetu ni Mungu wa amani.
Our God is God of peace.
Kama ni baraka ya Bwana, baraka ya Bwana haichanganyi huzuni nayo,
If the blessing of the Lord, the blessing of the Lord doesn't add any sorrow in it,
haileti masikitiko, haileti vita.
doesn't bring any sadness, doesn't bring any fights.
Baraka ya Bwana inajenga jamani,
The Lord's blessing edifies there.
inajenga shambani, inajenga kielimu, inajenga kila mahali.
It edifies in the farm. It edifies in education. It edifies everywhere.
Unajua hii ni baraka imetoka kwa Mungu,
You'll know this is a blessing from the Lord.
haina mashindano.
It has no competitions.
Makofi kwa Bwana.
Clap for the Lord, my dear brethren.
Hallelujah.
Hallelujah.
Je, imekuwa Jumaa njema kwako?
Now then, is it a good Friday to you?
Mimi nimeangalia kwa TV,
I watch my television.
inaletwa picha ya mateso Yesu vile alivyoteswa Mwokozi.
The picture of the problems and sufferings that the Savior had was brought there.
Mwizi anaokolewa,
The thief was being saved,
Baraba anafunguliwa anaenda.
and Barabbas was released to go,
Maana ni Jumaa njema hii.
because that was a Good Friday.
Baraba akafunguliwa akaachwa akaenda.
Barabbas was left free,
Jumaa njema, akapata mema hii.
a Good Friday. He got good things.
Yesu amekufa kwa ajili yake.
Jesus died for his sake.
Wanyang'anyi wawili, na sisi tumejaa hapa wanyang'anyi wa kila kitu.
Two robbers. And there's so many of us here who are robbers of everything.
Umenyang'anya mke wa watu, umenyang'anya bwana wa watu,
You robbed off somebody's wife. You robbed off somebody's husband.
na uko humu unapiga makofi.
And you inside here clapping your hands.
Damu ya Yesu leo, leo, usiku wa leo inakuacha huru na wewe.
The blood of Jesus today, today, this night, will make you very free also.
Umekula vitu vingi hata ungekufa.
You've eaten so many things, you would have died, in fact.
Kinyume cha Mungu.
You are against God.
Lakini Mungu ndiye amekulinda umefika hapa.
But God has protected you to come to this place.
Jamani, ukiona maisha magumu, makao huna.
Oh dear, if you have such a hard life, you have no dwelling place.
Huna makao.
You don't have any dwelling place.
Huna nyumba nzuri.
You don't have any nice house.
Huna maisha mazuri.
You don't have any nice life.
Ni dhambi ndugu zangu.
It's because of sin, my brother.
Ni dhambi ndugu zangu.
Because of sin, my dear brother.
Usinung'unike umerogwa.
Don't murmur and say you are bewitched.
Ukiita ye Mungu, Mungu niokoe kwa hili.
If you call our God, save me, God, from this thing.
Bwana niokoe kwa hili.
Lord, save me from this thing. He'll save you and forgive you and heal you and save you and show you what to do.
Atakuokoa kwa kukusamehe na kukuponya, na atakuokoa akuonyeshe la kutenda, akuonyeshe pa kutokea, akuonyeshe la kufanya, akuonyeshe la kuacha.
He'll show you how to go through. He'll show you what to do. He'll show you what to forsake.
Huyo ndiye Mungu.
That's God.
Akuongoze kwa njia ipasayo uende.
He'll guide you in the way that you ought to go by.
Huyo Mungu amekuokoa, lakini sio unakaa.
Then God has saved you. But you must be sitting then.
Tumuombe Bwana Yesu usiku wa leo akuondolee kukaa kanisani kiutalii,
Let's pray the Lord Jesus this night to remove from you staying in the church as a tourist,
kukaa kwa watu wa Mungu kiutalii.
staying with the people of God as a tourist.
Si kama huungami, unaungama kweli kabisa, tena unalilia Mungu kabisa, lakini hata wewe unajua hutakaa hapa.
Not because you don't confess. You confess very well indeed. And you cry to God very well. But you know you won't stay here.
Ulikuja ndugu mmoja kwa mashauri huko Samburu,
There came one brother counseling at Samburu.
anambia, ndugu,
He said, brother,
mimi nataka gunia langu nipeleke nyumbani, nataka mashauri haraka.
I wanted my bag to take home. I want counseling very quickly. What?
Umekuja kwa mashauri?
Did you come for counseling?
Lakini nimeacha njaa sana huko.
Oh, yes. But there's lots of hunger there.
Nataka mashauri yangu yawe ya mbele.
I want you to start with me while counseling.
Kaambia, aenda peleka gunia kwanza ndio.
I said, no, go take that bag there first.
Hata leo si mwongofu.
I don't see him even today here.
Mtu wa masupidi masupidi.
One who is so fast.
Huyu mjihadhari naye.
This one, beware with him.
Mtu wa Mungu utamwona anakungoja.
A man of God, you will see him. We'll have waiting with him.
Nitapata leo, sitapata leo.
I'll get today. I won't get today.
Kwa nini yule mtu alikaa birikani miaka 38?
Why did that man stay at the dam for 38 years?
Yesu akamwona huyu ni wahumu,
Jesus saw him as one belonging to that place.
akamwambia enda na ubebe godoro lako uende nyumbani.
He told him, go, carry your mattress and go to your home.
Wahumu hupona tena shida zake zote na magonjwa yake yote.
One of this place will get healed and all the problems he has and all his diseases.
Umuombe Bwana Yesu tena ukubali, mimi si wahumu, Mungu nijalie niwe wahumu.
You pray the Lord Jesus and you agree, I'm not of this place. Enable me, God, to be of this place.
Ukikaa ndani yangu na maneno yangu iko ndani yenu, ombeni mtakalo.
If you abide in me and if my words abide in you, ask whatever you want.
Hata Yesu anataka watu wa kukaa ndani yake
And Jesus wants people who dwell in him
na maneno yake yakae ndani.
and his words to abide in you.
Daudi anasema nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisikutende dhambi.
And David says, I kept your word in my heart so as not to commit any sin against thee.
Alikaa humu ndani.
He dwelt inside there.
Ndio anasema Bwana
That's why he's saying, Lord,
msaidizi wangu, sitapungukiwa na kitu.
the Lord my shepherd, I won't lack anything.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up. Let's not bow our heads.
Baba, nakushukuru kwa ujumbe huu wa usiku wa leo. Wewe ndio umelileta hilo neno, umeona mioyo hii na roho hizi Baba, Ijumaa njema hii ya leo. Yoyote ambaye hakai, hajaliwi kukaa humu na anateseka Tanzania, Uganda na kila mahala aliko, Bwana wajalie wote na uwawezeshe kukaa humu ili uponyaji wa maisha yao ushuke ndani mwao, kutoka kichwa mpaka miguu, kutoka kichwa mpaka miguu, matumbo, kila mfupa. Mungu mwanzilishi, Mungu wa miujiza, Mungu wa maajabu, maajabu yako ni ishara zako ni kwa wanadamu. Ni lipi usiloliweza Baba? Wewe ni Bwana wa wote wenye mwili. Ni lipi gumu kwako Baba kwa wanaokaa humo? Watimizie usiku huu haja za mioyo yao, watimizie Bwana Yesu. Jumaa njema hii iwe njema kiroho, mifupa, mili yao, damu, nyama, katika jina lako. Kila kazi ya ibilisi iharibike usiku wa leo juu ya mili hii, Nashukuru maana unatenda na unashughulika saa hii Baba. Sante, sante, sante kutenda hivyo mwana wa Mungu. Ndugu zangu, tumsihi Bwana Yesu.
Oh, my brethren, let's beseech the Lord Jesus.
Wewe ambaye umekuja kitalii kitalii,
You who has come here as a tourist, you don't settle down.
huna kutulia. Na chuo chasema anisikilizaye, kila nisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
And the book says, whoever listens to me, everyone who listens to me will dwell very safely and he'll be very comfortable without fearing evil things.
Ukimwona mtu anaogopa mabaya, huyu mtu hakai kwa Yesu, anakaa kwa ulimwengu, maana ulimwengu ndio anaogopa mabaya.
If you see one fearing evil things, this man doesn't dwell at Jesus' feet. He stays in the world. Because only the world people fear evil things.
Lakini wewe ambaye Mungu anakulinda pande zote, unasikiliza Mungu anakupa moyo na ushujaa.
But you who is protected by God, all the side, you listen to God giving you great courage and heartening you.
Hamjui woga ni adui wa imani?
Don't you know that fear is an enemy of faith?
Ndio Mungu anakuambia usiogope, hata kama una shida ipi usiogope.
That's why God tells you not to fear. No problem I may have, don't fear.
Mungu ni Mungu wa kuokoa.
God is a saving God.
Mungu ni Mungu wa kuokoa.
God is a saving God.
Tumwombe Bwana Yesu akuokoe na lile haliokoki, na atafanya hivyo, maana ni Mungu wa kuokoa usiku huu.
Let's pray the Lord Jesus to save you with that thing that cannot get saved. And he'll do that because God is a saving God this night.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Oh, hallelujah. Shi
Ewe Baba, Mungu wa mama mwanzilishi, katika
shi
ninakushukuru neno la ajabu hili umelinena kwa kinywa cha
weko vidonda tu ti shima
usiku mwema huu, Ijumaa njema hii. Ninakushukuru nikiamini Baba unanipenda.
enda
Nisaidie tangu siku ya leo nisiwe hapa mtalii.
na ushu
Ni mtalii kwa sababu bado napendezwa na mambo ya nyuma kule nilikokuwa.
enda na ushu
Ni mtalii kwa sababu ninafurahia mambo yale ambayo nilikuwa nikiyatenda, nyimbo za kule, michezo ya kule, mizaha ya kule.
shi.
Hey, Mungu wa majeshi, nakuomba unisaidie tangu siku ya leo na unijalie nisiwe hapa kama mtalii, niwe hapa kama mwenyeji.
Mungu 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 akulinde.
Tenda Baba, umetenda uko tayari kuenenda kwa hayo Baba, fanya sawa sawa na mapenzi yako, maana ndio ulituma hilo neno, nami nashukuru kwa sababu
Mungu Mungu kisichookoka kwa nenda kipone kitoweke, maana wewe ni Mungu. Mungu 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 unakujua ulivyooza, ulivyoharibika. Mungu wa kuokoa niokoe na matumbo. Mungu wa kuokoa niokoe na matumbo. Mungu wa kuokoa niokoe na matumbo. Mungu wa kuokoa niokoe, maana wewe ni Mungu.
Insane for some days there.
Lakini Mungu akanipa kuomba
But God gave me to pray
kwamba
that
niko mji huu
I'm in this home
kwa wewe missionary ndio uliniambia nikae hapa.
because your missionary taught me to stay here.
Kuomba hilo tu
I prayed that
ni kama ninamuona na ameenda mbinguni.
as if I was seeing one yet he had gone to heaven.
Je, missionary uliniambia nikae hapa niteseke, nami nikatii, sijaondoka, hata kuhubiri siendi.
Now, missionary, you told me to stay here. Did you tell me to stay here to suffer? And I obeyed. I won't leave. Even I don't go preaching.
Uliniambia nikae hapa niteseke.
Did you tell me to stay here so that I may suffer?
Uliniambia nikae hapa niteseke.
Did you tell me to stay here so that I may suffer?
Nikasikia di, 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 di.
I felt some trembling the sound coming in.
Amepokea marudufu.
He had received doubly.
Nikiwa siji hapa peke yangu,
I couldn't come here alone.
nikaanza kutembea peke yangu.
I started walking alone.
Mama watoto akaniambia unaenda wapi?
My wife told me, where are you going?
Naambia naenda kanisani.
I said, I'm going to the church.
Ah, peke yako?
What? Alone?
Naenda.
Oh yes, I'm going.
Nitapiga makofi.
Clapped my hands.
Akaniona naenda, akaona ninarudi.
She saw me going, and she saw me returning.
Mpaka leo narudi na Pajero.
And even today, I go back in a Pajero.
Mungu anasikia maombi ya wenye haki.
God hears the prayers of righteous people.
Hata kama wewe huna haki, lakini tunakaa na wenye haki.
Even if you are not righteous, but we stay with the righteous ones.
Mara unawaamini, mara huwaamini.
Sometimes we believe them, other times we don't believe them.
Kaa ukijua hii hali ulio hata si yako.
Stay well knowing the state you are in is not yours.
Ukijua ni ya wenye haki, maombi yao, maongozi yao,
If you know it was for the righteous people, their prayers and their leadership,
hutaacha kumtolea Mungu shukurani kila siku.
you'll never stop giving out thanksgiving to God every day.
Na Mungu hataacha kukuinua kila siku.
And God will never stop uplifting you every day.
Maana uko kwa Gideoni na kwa Bwana pia.
Because it is to Gideon and to the Lord.
Hili ndilo kanisa la kweli.
That's the very true church.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mkutano wetu hii 12 mnaionaje na nusu?
Therefore, our service, how do you find coming here at 6:30?
Mimi naisikia kama
I feel like it's good.
muwe wakati wa kupumzika kutafuta Mungu huyu.
That we may have time to rest and seek this God.
Ile hali ulionao iache sasa.
Now do away with the state you are in right now.
Sasa uko ulimwengu mwingine unaitwa Jumaa Njema.
Now, you're in another world. It's called Good Friday.
Hata kama mlikuwa mkilala unamwangalia mwenzako kogoni, leo kamwangalia uso kabisa.
And if you're looking at the back of your partner today, go look at his or her face
Umwambie jamani, si ni Jumaa Njema wapendwa.
and tell her, dear, isn't it Good Friday today?
Akwambie ipi?
And she may ask you, which one?
Kwenda huko.
Go away.
Mwambie hata hivi ni Jumaa Njema, sitoki hapo.
You tell her all the same, it's Good Friday, I won't depart from here.
Amen.
Amen.
Ndugu Manuel, tufunge ibada pena.
Brother Emmanuel, close service for us with prayer, dear.
Baba, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa sababu Bwana umetupenda, kwa sababu umetumia Baba mtumishi wako. Kwa hakika Bwana umetuona sisi hatuwezi kutulia Bwana kwa yale ambayo unatupa mara kwa mara kupitia mtumishi wako. Mungu Baba, ninakushukuru. Nina hakika Bwana jioni ya leo hivi sasa Bwana utajalia kila mmoja Bwana kutulia, kwa sababu mwana wa Mungu umetuona Bwana tuna roho ya kutangatanga. Mungu Baba, ninakushukuru. Nina hakika Bwana utamfanya kila mmoja kutulia mbele zako mwana wa Mungu. Mungu Baba, ni asante. Jalie Bwana, finike mtumishi wako, finike mwanzilishi wako, finika Bwana watu wako usiku wa leo, ili Bwana wakazidi kutulia Bwana kwa hilo neno ambalo umewapa Mungu Baba. Oh Bwana Yesu, nashukuru. Nina hakika Bwana utalinda kila moja popote anapoenda, utakuwa pamoja naye. Bwana Yesu nashukuru. Mungu wa mwanzilishi utukuzwe, Mungu wa mwanzilishi uinuliwe kwa hiyo kazi njema ambayo umeitenda Baba jioni ya leo kwa kutumia mtumishi wako. Mungu Baba ninakushukuru. Nina hakika Bwana ufunuo huo, siri hiyo mwana wa Mungu ambayo umempa Bwana mtumishi wako, ninaamini inaenda kazi usiku wa leo. Mungu Baba ni asante, na nikijua umesikia na kutenda, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Hey! Oh, asante Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Oh, asante Bwana.
Asante Bwana Yesu. Hallelujah.
Hiyo saa 4:30 asubuhi
10:30 in the morning,
kuna kusanyiko la wamama.
we have the gathering of ladies.
Wamama hii.
Ladies.
Kutafanyika muujiza hapo katika
A miracle being done right there.
Kwa hivyo naamini Mungu wa mwanzilishi atawafinika sana.
I believe the God of the founder mother will cover you very much.
Asante. Amen. Hallelujah.